Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena. Naendelea kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa baraka, kwa uponyaji na kwa mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza, tutasoma mstari wa 26 hadi 31. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, nawapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kwamba Mungu ametuumba, alituumba kwa mfano wake. Mimi na wewe tunamfanana Mwenyezi Mungu. Sisi tunamfanana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwenye ile hali ya kumfanana Mwenyezi Mungu, Mungu ametuweka kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko viumbe vyote hapa ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya ile hali ya kumfanana Mwenyezi Mungu, ya kuumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tuko tofauti. Tuko tofauti. Viwango vyetu ni vya juu. Viwango vyetu ni vya juu na ni vya juu zaidi. Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, usijidharau. Usikubali watu wa kudharau. Ujiheshimu. Ukae vizuri. Uishi vizuri, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, inamaanisha kwamba inatakana tuone mambo tofauti ya kimungu ndani yako. Inamaanisha inatakana tuone vitu tofauti. Tuone Uishi maisha ambayo ni tofauti na wanyama. Uishi maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Maisha ambayo mtu atasema kweli huyu mtu anamfanana Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ameumbwa kwa mfano na sura yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika jamii zetu, mtoto anapozaliwa, tuseme kijana amepata mtoto mahali, mtoto anapozaliwa, wamama huenda, wamama wazee huenda, wanaangalia huyo mtoto, wanarudisha majibu, wanasema kweli mapua yake, macho yake, uso wake unafanana babu yao, unafanana baba yao. Alafu wanachukua mtoto wanamleta kwao, unajiunga kwenye familia yako. Unajiunga kule ambako unafanana, kule ambako ni kwenyu kwa damu yako. Kwa vile sisi tumeumbwa kwenye mfano na sura yake Mwenyezi Mungu, tunamfanana Mwenyezi Mungu, nitakana tunarudi kwa upande wake Mwenyezi Mungu, na sasa mienendo ya kimungu ionekane ndani yetu. Mambo ya kimungu yaonekane ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya kimungu. Mtu akikuona, mtu akisikia ukiongea, aone mambo ya Mungu ikionekana ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na nimesema usikubali watu kukudharau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Kwa vile umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, mtu asikuchezee, mtu yeyote asikufanyie madharau, mtu yeyote asirudishe huo mfano wake Mwenyezi Mungu chini. Watu wanaweza rudisha huo mfano wake Mwenyezi Mungu chini, hata ama wewe mwenyewe urudishe chini, na sio vizuri. Inatakana mfano wa Mungu ambao umeumbwa ndani yake ukautunze na utunze kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na utunze kabisa, utunze kabisa na uutunze vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Uutunze vizuri. Mungu alipotuumba kwa mfano wake alisema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini. Kwa hivyo mimi na wewe inatakana tutawale. Mungu ametupa mamlaka tutawale. Mungu anatupa mamlaka tufanye nini? Tutawale. Sisi ni watawala. Kwa hivyo nitakana tukachunge na tukajali na tukalinde na tukatawale ulimwengu mzima na chochote ambacho kiko. Sasa tusijiunge na wale ambao wanaharibu ulimwengu, wanarusha makaratasi, wanarusha matakataka, wanafanya uchafu, wanasababisha ardhi yetu inaharibika, wanakata miti vibaya, wanafanya vitu vibaya. No, sisi tunasimama upande wa kutunza na kutawala ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anatuumba na hiyo neema ya kutawala. Je, jiulize, wewe ni mtawala? Wewe unatawala ama wewe unaharibu nchi? Ulimwengu mzima unapata watu wanaharibu ulimwengu, wanakata miti ovyo ovyo, wanaharibu udongo, wanatumia maji vibaya, hawajali kuhusu wanyama, na ila hali tumepewa mamlaka. Lazima Tukajali na kutunza. Tumsifu Yesu Kristo. Tukajali na kufanya na kutunza. Basi atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Ni sisi wa kuvitawala. Na kutawala ni kutunza, kuimarisha, kutengeneza, kuboresha, kufanya yote ambayo ni mazuri. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Kwa hivyo Mungu alipotuumba mimi na wewe, alituumba kama watu wa kutawala. Kwa hivyo uwe mtu wa kufanya nini? Wa kutawala. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye uumbaji Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu mume na mtu mke. Msituchanganye na msituharibie ulimwengu. Tufuate maumbile yake Mwenyezi Mungu. Mtu mume na mtu mke. Na Mungu anawaambia hivi. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu baada ya kuumba huyu mwenye amemuumba kwa mfano wake, alimtamkia neema ya kuongezeka. Alimtamkia neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Ninawatamkia neema ya kuongezeka. Kuongezeka inamaanisha kuzaana, kutengeneza faida, kuondoa roho ya hasara, roho ya mikosi, hizo vitu ziondoke zote, ili huyu mtu atengeneze faida. Kama uko na duka, litengeneze faida, lizaane, lizae. Kwa hivyo tunaomba pia vile Mungu alituumba na kutuweka hapo ulimwenguni, tunaomba neema ya kuongezeka. Tunaomba neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Wana Padre Pio tunahitaji neema ya kuongezeka. Kuongezeka kivipaji, kuongezeka kifedha, kuongezeka katika familia zetu, kuongezeka katika miradi, kuongezeka katika mali, kuongezeka katika kumjua Mungu, kupanda vyeo, kusonga mbele. Mungu alitamka hiyo neema. Lakini unapata huyu ambaye ameumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu, watu wameingilia na kufunga hiyo neema ya kuongezeka. Chochote ambacho unashika kinaharibika. Chochote ambacho unaanzisha katika mikono zinaharibika. Ratiba yote ambayo unaweka katika mikono unataka kufanya inafungwa, inafungwa na inafungwa kabisa. Haifanyi chochote. Mbinu yote ambayo ingekufanya upige hatua, unapata unajaribu, inafika mahali inafungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, kama kuna mtu mwana Padre Pio, chochote ambacho unataka kufanya cha kukusaidia uongezeke, utengeneze faida, utengeneze mali, utengeneze fedha katika mkono mwako, unapata kimefungwa. Naomba mkafungue mikono katika jina takatifu lake Kristo. Mungu, nakushukuru kwa kutuumba kwa mfano wako. Nakushukuru kwa kutuumba kwa mfano na sura yako, ukatupa neema ya kutawala, na pia Umetuongezea neema ya kuongezeka. Katika jina takatifu la Kristo, watoto wako wamefungua mikono, wanaomba neema ya kuongezeka. Kila mara wanaposhika kwa chochote, hakizai, hakiongezeki, hakileti faida. Kama ni biashara zinaanguka, kama ni kazi inafutika kwa mikono, kama ni chochote ambacho wanafanya kinapotea. Dakika hii ninaachilia neema ya kuongezeka. Naachilia neema ya kuongezeka katika mikono zenyu, ili kwa chochote ambacho mnafanya, lolote ambalo mtafanya, muweze kuongezeka. Kazi zote ambazo mtafanya muweze kuongezeka. Kama watu wamewafunga, kama watu wanafanya vitu zao za kuzuia neema ya kuongezeka ndani yenu, maneno ya laana, maneno ya mikosi, ya kuendea kwa waganga na wachawi, kufungiwa mbinu za kuongezeka, watu kukuweka kwa sehemu ambayo huwezi ongezekea, tunaanza kukataa zote katika jina takatifu la Kristo. Tunaanza kukataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu kafungue njia za watoto wako. Mungu kafungue njia za watoto wako wana Padre Pio. Vile wamefungua hivi mikono, waekee baraka, waekee kazi, waekee ndoa, waekee watoto, waekee biashara, waekee faida. Navunja roho ya hasara, navunja roho ya kulagaiwa na roho ya mikosi, roho ya kunyimwa nafasi ya kuongezeka. Nina cancel yote in the mighty name of Jesus. Ninafuta kila kitu katika jina takatifu la Kristo. Hizo mikono zenyu ambazo mmefungua, nazipaka mafuta ya kuongezeka, mafuta ambayo imebeba neema ya kuongezeka yakafika katika mikononi mwenyu, ili uongezeke na uongezeke kabisa, uweze kutengeneza faida na uweze kusonga tu mbele vizuri bila shida yote. Mungu kalinda watoto wako. Hiyo neema ya kuongezeka nimeachilia katika mikononi mwenyu. Enda kwenye biashara, enda kwenye kazi, tafuta kazi upate, fanya biashara, ukazalisha na ukatengeneza faida. Muongezeke katika hali zenyu zote za maisha, kiroho na kimwili. Ninawabariki na nikitangaza neema ya kuongezeka iwe katika mikononi mwenyu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anapotamka neema ya kuongezeka katika mikono zetu, niliwaambia na ninarudia, neema ya kuongezeka inafanyika kwa mikono ambayo ni mikarimu. Tuwe watu wakarimu. Tuwe watu wakarimu. Tukiwa watu wakarimu, Mungu atafungua njia, Mungu atatengeneza njia, tutapata ushindi na tutapata yote ambayo Mungu anaomba tupokee katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuongezeka inataka mikono ambayo ni mikarimu, tena mikono ambayo ni mtu ambaye ako na moyo safi. Acha kuonea watu wivu. Usishikwe wivu na wivu kwa sababu ya maendeleo ya watu fulani. Usishikwe na wivu kwa sababu wenzako wameendelea na wewe umebaki nyuma. Acha roho ya wivu, itakuzuia kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Pia kuwa na nia njema, Mungu nipe hii mali ili nijiendeleze na pia nisaidie watu wengine. Usiseme Mungu nipe hii mali ili ninyanyasa watu, watu ndio wajue kweli mimi niko, watu ndio wajue kweli mimi ndio wa kusema. Hauwezi faidika na huwezi songa mbele vizuri na huwezi tengeneza faida, huwezi kuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo neema ya kuongezeka tunahitaji, inataka kwa watu ambao wako na moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Kwa hivyo Mungu alishaachilia neema ya kuongezeka, lakini unapata mbona hatuongezeki? Shetani anaingilia. Mnajua kazi ya shetani ni kutaka kuharibu. Shetani anatumia mbinu zake kuharibu ili tusiongezeke, kuharibu ili tusiongezeke kwa vyovyote vile, ili tusiongezeke. Shetani anataka tukae tukiteseka, tukae tunasumbukana, tukae hatuna chochote katika mikononi mwetu. Tunakataa hilo, tunajitangazia hii neema ya kuongezeka. Naomba mwaka wa 2023 ubebe neema ya kuongezeka katika mikono za wanapadre Pio wote. Zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitambaacho duniani. Tunaongezeka na pia mamlaka tumepewa katika mikononi mwetu. Ni mamlaka ya kutunza, sio mamlaka ya kuwa kiimla, hapana, kuwa dictatorship, hapana, ya kutunza. Bwana Padre Pio, hiyo mamlaka iwe katika mikononi mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tujiangalie, mimi na wewe kama wana Padre Pio tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, na Mungu ametupa na hizo neema mbili zimetajwa hapa, ya kutawala, ya mamlaka, na pia neema ya kuongezeka. Jamani, mimi na wewe sisi ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hawachezewi. Watoto wa Mungu hawafanyiwi mzaa. Watoto wa Mungu huwezi wasumbua. Hauwezi wafanyia vitu ambavyo sio mzuri. Hawa ni watoto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wa Mwenyezi Mungu. Mpaka Mungu amewaumba kwa mfano wao. Nimewaambia neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono mikarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu, Mungu ametuumba katika mfano wake. Tayari huyu Mungu ambaye anatuumba katika mfano wake ametuonyesha neema ya ukarimu, kwamba amepeana sura yake, tuumbe kwa mfano wa sura yake. Angetuumba kwa mfano wa sura ya kitu yoyote, lakini ametuumba kwa mfano wa sura yake, amepeana sura yake. Baadaye atapeana mwanaye wa pekee kuja ulimwenguni kutukomboa. Huo ni ukarimu, mtu kupeana mtoto wake wa pekee. Alipeana ulimwengu tuishi hapo, amepeana makao ya mbinguni tutaishi hapo. Kwa hivyo neema ya ukarimu ikuwe katika mikono zetu ili tuweze kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo, tuweze kuongezeka. Na vile tumeumbwa kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu, jamani, wana Padre Pio, tuutunze huu mfano wake Mwenyezi Mungu. Tunautunza kwa sala, tunautunza kwa matendo ya Kikristo, tunautunza kwa kushika mifano bora ya watakatifu, Mtakatifu Padre Pio na watakatifu wengine. Tunautunza kwa kusoma neno lake Mwenyezi Mungu na kujua Mungu anasema anataka nifanye nini na kushika sheria ya Mungu. Unaposhika sheria yake Mwenyezi Mungu, unaposhika mafundisho yake Mwenyezi Mungu, unaposhika yale ambayo Mungu anataka tufanye, mambo yako iko vizuri. Sura ya Mungu, kuumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, ni sura ya upendo. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, sisi ambao tunafuata Mwenyezi Mungu, inatakana hata kama ni kupenda, sio tu kupenda marafiki zetu peke yake, tupende hata wale ambao wanatutakia mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunawajua wale ambao hawatutakii chochote kizuri, wanatutakia mabaya. Wale ambao Hawatutakii mema, tuwapende, tuwaonyeshe upendo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni watu ambao, kwa hivyo tunapoumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu inamaanisha tunamwakilisha Mungu. Mtu akituona atakumbuka Mungu. Sasa atakumbukaje Mungu kama unamtendea matendo mabaya? Nitakana umtendee matendo mazuri. Matendo mazuri. Jamani, hiyo sura na mfano wake Mwenyezi Mungu kaitunze. Katunze huo mfano na sura yake Mwenyezi Mungu ukitumia nguvu ya sakramenti za kanisa. Ukitumia nguvu ya sakramenti za kanisa utaweza kutunza huo mfano wake Mwenyezi Mungu vizuri. Neema ya sakramenti ikusaidie. Shiriki katika misa takatifu, pate nguvu. Mfano na sura yake Mwenyezi Mungu lazima ifanye nini? Itunzwe. Tumeumbwa kwa mfano. Sisi, mimi na wewe, ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Tusonge karibu na mambo ya Mungu. Tusonge karibu na kanisa. Tujitolee kabisa kwa mambo yake Mwenyezi Mungu ili tutunze mfano wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unapofanya kitu kibaya kwa mtu mwingine, tuseme umemtukana mtu mwingine, inamaanisha kwa mfano umemtukana, uko na masikio makubwa sana kama ya ng'ombe. Umeharibu, ulivyomtukana hivyo, umeharibu mfano wake Mwenyezi Mungu ndani ya huyo mtu. Na kwa wakati huo huo pia umeharibu mfano wake Mwenyezi Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu hajakuumba kama kitu cha matukano, cha kutusi. Amekuumba kama mtu wa kumsifu, na wewe sasa umegeuka, umeanza kutukanana. Hapo unaharibu mfano wake Mwenyezi Mungu ndani yako na ndani ya yule mtu ambaye umefanya nini? Umemtukana. Sasa lazima tutunze mfano wake Mwenyezi Mungu ambao tumeumbwa ndani yake. Na baadaye Mungu mwenyewe anakuja kuokoa mfano wake anapotuma mwanawe Yesu Kristo ili tusipotee, na kupitia kwa Yesu Kristo tunakuwa ndugu na dada wa Kristo. Anatufanya tunakuwa watoto wa Mungu. Tunakuwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo, wana Padre Pio, nataka utafakari kuhusu kuumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Usijidharau hata kidogo, na usikubali watu wa kudharau, kwa sababu wewe ni wa umuhimu sana. Wewe ni wa dhamana kubwa sana. Mungu anakudhamini. Mungu anakudhamini. Mungu ndio maana hawajakuumba kwa mfano wa kondoo, mfano wa punda. Wamekuumba kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na ni yeye mfano wake mwenyewe, mfano wa baba yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe Mungu. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atufungulie njia. Tuombe Mungu atuondolee mabaya. Tuombe Mungu atupe neema ya kutambua kwamba tuko na dhamani kubwa.
Neema ya kutambua kwamba tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu na tuko na dhamani kubwa. Tusijidharau kwa vyovyote vile, na tusikubali watu watufanyie mchezo. Na kama ulikuwa umesahau hilo, kumbuka kwamba umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, na tufanye yale ambayo ni ya Mungu. Tufanye yale ambayo ni ya nini? Ni ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye yale ambayo ni ya nini? Ni ya nani? Ni ya Mungu, kulingana na mfano ambao tumeumbwa ndani yake. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwenye hili somo. Nakushukuru kwamba umetukumbusha kwamba umetuumba, ulituumba kwa mfano wako, kwa mfano na sura yako. Tunakufanana wewe. Tunaomba Mungu tukufanane katika kila jambo. Tukufanane katika mienendo. Mienendo zetu zikutukuza wewe. Tutembee katika njia zako. Tuweze kushika sheria na mafundisho yako. Mungu, sisi kama wana Padre Pio tumeshikilia hizi vipengele ambazo umesema. Ulipoumba mwanadamu, ulimpa mamlaka ya kutawala, ukampa neema ya kuongezeka. Tunaomba hizo zote katika mikononi mwetu, katika maisha yetu, katika kila jambo ambalo tunafanya. Neema ya kuongezeka ikatufuate sisi. Neema ya kuongezeka ikafuate watoto wetu. Neema ya kuongezeka ikatufuate katika kila jambo ambalo tunafanya. Mungu, usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe, usikubali tufanyie chochote kibaya. Vile tunakutumainia wewe Mungu, na tumeweka imani yetu kwako. Tunaomba Mungu ukatutetee katika kila jambo. Mungu ukatutetee katika familia zetu. Mungu ukatutetee katika maisha ya watoto wetu. Kule ambako watu wametudharau, kule ambako hata sisi wenyewe tulikuwa tumejidharau, tunakataa hiyo roho ya kudharauliwa, tunakataa hiyo roho hata ya kujidharau, ya kujirudisha chini, ya kujidunisha. Hizi ni watoto wako, na tunaomba tufanye kazi yako, tusali na tutembee katika njia zako. Hiyo neema ya Mungu iendelee kuonekana katika maisha yetu. Ile miujiza yake Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana katika maisha yetu. Mungu utulinde na utubariki. Natamka baraka katika mikono za kila mwana Padre Pio, na yeyote ambaye anasikiza ya maombi, natamka baraka katika mikono zake. Tamka baraka katika familia zetu. Natamka baraka katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, linda watoto wako, watetee na wapiganie katika maisha. Usikubali tuteseke, usikubali tufanyie chochote kibaya. Vile tunakutumainia Mungu, vile tumeweka imani yetu kwako wewe Mungu, kweli tufungulie maisha. Kweli tutetee na tutetee kabisa katika hali zetu zote za maisha. Natamka uponyaji wa mwili na roho, natamka ushindi, natamka milango kufunguliwa, natamka amani, natamka mambo makubwa ya Mungu katika maisha yenu. Mungu kainue watoto wako na wainue na ukawaweke kwa kiwango cha juu zaidi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake, atuombee, aombee Tuombee si wana Padre Pio tupate nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda, tuzidi kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.